Leo shauri letu namba 22 la mwaka 2018 linalopinga adhabu ya lazima ya kifo limekuja kwa ajili ya hukumu mbele ya jopo la majaji Munisi, Masudi na Luvanda, na mahakama imeamua kwamba kupinga adhabu ya lazima, mandatory death penalty, bado kwa Tanzania inafungwa na kesi ya Mbushu iliyoamuliwa mwaka 95, kwamba bado anaona mahakama ya rufaa imeshatolea msimamo kuhusu ukatiba wa adhabu ya kifo. Kwa hiyo uamuzi ndio tuliopewa. Naenda kukaa na mteja wangu Jebra, sijui yuko wapi kanikimbia, tupange tujue njia sahihi sasa ya kwenda mbele, kwa sababu hatujaridhika na maamuzi. Tutakata rufaa na tutaenda mbele tu, kwa sababu ni swala ambalo kidogo limekosa uelewa mzuri kujua tofauti ya kupinga adhabu ya kifo na kupinga adhabu ya lazima ya kifo. Watu washindwa kuchora mstari. Adhabu ya lazima ya kifo inatolewa kwenye kifungu cha 197. Ukishapatikana na hatia ya kosa la mauaji, jaji au yeyote aliyekusikiliza hana adhabu nyingine. Adhabu iliyobaki ni adhabu ya kifo tu. Lakini kwa wenzetu ambazo nchi ambazo zimeendelea, jaji anaruhusu sasa mfanye mitigation, yani ufanye utetezi baada ya kupatikana na hatia. Maanake mwisho wa siku sasa yule ambaye amepatikana na hatia anaweza akapewa adhabu nyingine yoyote mbadala kulingana na mazingira ya mauaji na adhabu na kosa alilofanya, kwa sababu makosa yote hayafanani, mazingira yake yanatofautiana. Na ukisoma hukumu nyingi za mahakama kuu, umeona majaji wanalalamika wanapomtia mtu hatiani kwenye kosa la mauaji, wanasema hatuna, mikono yetu imefungwa, hatuna namna nyingine zaidi ya kutoa adhabu ya nini, ya kifo. Kwa hiyo shida yetu ilikuwa ni hapo. Sasa tuwape majaji uhuru wa kutoa adhabu kulingana na kesi iliyoko mbele yake baada ya kumtia mtu hatiani.